By the way, niko na babangu hapa Mzee Kambi. By the way, mimi nimeanza kukuona ukiwa bado umezeeka lakini mtu mzima. Na still pia nafanya interview na wewe ukiwa katika muonekano ule ule. Kuna mtu anauliza kwa nini hamzeeki? Tunaweza kuona mkiwa wazee lakini bado hamzeeki.
Huo ni uwezo au upendeleo wa Mwenyezi Mungu. Siwezi nikasema ni kitu kikubwa sana, hapana. Ila nijitahidi sana kuwa na nidhamu katika maisha yangu, mathalan kuamua kulala mapema, kuhakikisha napata chakula ambacho kinahitajika. Lakini bado nyinyi hamjui au kama mnajua kama mimi ni mchezaji wa zamani wa timu ya Dar es Salaam Young Africans.
Umecheza da Yanga hii?
Kwa hiyo mwili wangu umezoea mambo ya mazoezi, kwa hiyo mazoezi siwezi kuacha.
Ulicheza Yanga ligi kuu kabisa ama ulikuwa katika wachezaji wa vijana?
Nimechukua na Yanga Dar es Salaam Morogoro mwaka 1976. Na nimecheza mpaka mwaka 70 tukaenda Romania nani mazoezi ya mwezi mmoja, tukarudi hapa. Kwa nikuja kuacha mwaka 84 baada ya kuwa nimepata matatizo ya goti. Wakati ilikuwa ukiugua goti huponi tena.
Enka ikiwa kubwa uumie. Ilikuwa ni goti tu.
Nikaweza kufunga na clip bandage ukaingia ukacheza. Lakini goti kwa sababu ndio katikati ya mwili. Kwa hiyo ilikuwa likishakorofisha basi na kwa taabu sana. Ndio.
So inabidi mashabiki wa Yanga keep respect kwako kwa sababu umecheza.
Niko kwenye baraza la wazee wa Yanga.
Ningekuwa najua issue ya mzee Magoma ningekufuata unajua.
Nisingeongea kwake, namfahamu miaka mingi tangu mimi nacheza mpira, namfahamu sana.
Kungeka point yoyote. Ni ndaki ndaki Dar es Salaam Young Africa ule mzee.
Yeye ni miaka mingi yuko hivyo. Ndio.
Tuzungumzie Yoranda. Una present wazee wa kishua ambao wanawapa uhuru mabinti zao by the way. Hii si watu wengi wameipenda na vijana wengi wanasema da, ningepata baba mkwe kama yule, kuna namna maisha ningeyapatia. Umependa uhusika wako. Tuzungumzie haya maisha ambayo umeigiza. Unahisi ni hapo kweli?
Najua kabisa kwamba yapo. Yapo kwa pande zote mbili. Wako wengine wanafikiri labda washua tu ndio wanawabembeleza na kuwafanyisha watoto wao namna ile. Lakini hata huku Uswahilini hayo maisha yapo. Unaweza kumkuta baba yuko na mke wake na watoto wake, lakini kwa upendo uliokizidi sasa unakuwa katika hali kama ile. Kwa hiyo kwenye ushua mimi nafahamu maisha haya yapo, na kama walivyoweka mara nyingi wazazi wa kiume hupenda sana mabinti zao wa kike. Kwa hiyo yapo, na hasa kama una kila kitu pale nyumbani, then why umwache mtoto wako ateseke? Unaona nikifa atarithi mali hizo hapa, ataendesha, kama nilikuwa na makampuni yangu yeye ataendesha. Kwa haya mambo yapo kama kawaida. Ndio.
Sawa. Hayo mambo yapo. Wanasema strong society create a weakness society and the weak society create a strong society. Unapokuwa umetengeneza society, yani ukimlea mwanao kishuashua, ujue basi unaenda kutengeneza society mbovu ambayo inaenda kuharibika. Right? Haya maisha ambayo watu wengi wanatamani ambao ni yapo, huyaoni baadaye ndio watoto wanakuja kuwa na mali, wanahamia katika madawa ya kulevya, wanafanya nini, wanakuwa waasherati kwa sababu wana pesa, hawajui pesa ziende wapi. Unashauri nini wazee ambao wanalea watoto zao katika mfumo huu?
Wanasema samaki mkunje angali bado mbichi. Hawa wazee wakunje samaki wakiwa bado wabichi, I mean watoto wao. Mtoto anahitaji kupata maadili mema. Japokuwa anaishi na mzazi wake na anamlea, anampeleka shule kubwa, lakini bado hatakiwi kuacha ile asili. Si yote zimetoka kwenye asili. Asili zina mashangazi, zina mabibi, zina wapwa, zina mababu, zile huwa haziishi. Kwa sababu zile ndio zinakufundisha mengi sana ya hapa duniani. Kwa hiyo wazazi wasichukulie hicho kitu kwani kitu kizuri, hapana. Maana kuna muda mpaka mtoto anaweza kuwa anakwambia babangu mimi kunipiga hata kofi kidogo. No way.
Mimi ni miongoni mwa watoto ambao babangu hajawahi kunipiga wala kunigombeza.
Kuna mwingine alikuwa kuangalia jicho lake, unajua hapa nimeambiwa niondoke. Akuangalia hivyo unajua do hapa sitaki kuongea chochote kile. Jicho tu. Ni the way alivyokuwa amekulea kwa maadili na ana misingi yake mizuri. Hiyo haitakiwi kuachika. Kwa sababu unapomlea mtoto katika hali ile, ujue kwamba ile tabia hatoishia pale. Atatoka nje. Asifunzwe na mzazi wake, ufunzwe na ulimwengu. Kwa kule atakuja kupata matatizo makubwa sana. Yeah.
Speak about sanaa sasa hivi kumekuwa kuna generation mpya na generation yenu. Generation mpya inakuja, lakini wanasema bado kuna weakness ambazo wanazo, japokuwa wanafanya vizuri sana, na ndio maana nyinyi wakongwe bado mnahitajika kwenye series hizo zote zile. Mmewawini wapi? Kitu gani ambacho generation mpya inakosea?
Okay. Kwanza labda kitusaidia sana kile kitu cha ambacho tulikuwa na groups za sanaa. Kulikuwa na Kaole, Shirikisho, siji nani, Kikwete, siji Jakaya, unafahamu? Kule unafundishwa vitu vingi sana. Kama hivi ilivyo mazoezi ya mpira, sio? Huwezi kuingia kwenye mechi mpaka ufanye mazoezi. Kwa kule kuna mazoezi mengi sana, kubwa kubwa la hisia. Hisia na kuheshimu ile sehemu ambayo unakuwa umepewa. Sasa kuna muda kunamuona mtu anashare hisia za baba, Amenuna, lakini ukiangalia sura yake unamuona hajanuna, bado yuko clean, uso wake mwepesi laini tu. Kwa hiyo hapana. Na kuna mtu unamuona kabisa analia, lakini machozi yanamtoka, lakini ile uchungu na simanzi kama ya msiba kwenye uso wake haipo. Hivyo ndio ambao tumeamini sana. Wengi wanakwenda kuigiza wakiwa na mentality kwamba hapa naigiza. Lakini unatakiwa ukienda kuigiza, toa kabisa swala kuigiza. Ingiza kabisa kwamba hapa nafanya uhalisia. Ili hata mtu akiwa nyumbani mpaka anajua mwenyewe peke yake, hivi hawa wanaigiza au ni kweli? Unalia pale na huyu mtu huko nyumbani analia naye, kwa sababu anaona kama vile ni cha kweli. Umepigwa sema kofi, mtu naye huko anajisikia kama naye amepigwa makofi. Kwa hicho vijana wetu tumewawini hicho tu. Kwanza sasa hivi hamna nguvu za mazoezi na za kufundisha, lakini la pili hawataki kuchange kutokana na ule uhalisia au uhalisia waliopewa pale. Hawachange sana. Imebakia wanaongea sana maneno bila kuonyesha ile tafsiri ya sura ikoje. Naam.
Mzee, kuna picha yako moja hivi imetrend. Piga vazi la kiaskari hivi. Watu wakasema, mbona kama picha ina ukweli, mzee atakuwa wale maskari wa kimya kimya wale nini. By the way, ulipendeza sana.
Asante sana. Hiyo picha imetrend ni kwa sababu nilikuwa naigiza kama kazi yangu ilivyo, na wale vijana walioniomba nikaigize tamthilia yao ambayo inadili kwenye kuwa promote na kuwathamini maaskari, jinsi wanavyodili na majambazi, wako wahalifu wa mitandao ya kijamii, vitu kama hivyo. Ila wao hawakutaka kuchukua uniform wakanivisha inaonekana kama vile nguo imetundikwa kwenye kamba. Hiyo ni kwa sababu unajua sisi katika watu wanavyotuangalia, ukifanya kitendo cha ukatili unaweza kupita hata barabarani watu wakakutukana. Wanaamini kwamba pale unafanya vile unafanya kweli. Kwa akataka nionekane nikiwa kweli afisa wa polisi. Kwa hiyo ndio akaweza kuchukua vipimo vyangu na kwenda kabisa kwenda kunishonea nguo kama ile. Ndio.
Tumalize na swali la mwisho. Uliniambia ni mwana Yanga kindakindaki kwa sababu mapenzi ya timu bwana, ukiwa umeichezea inakuwa ni makubwa sana. Speak about siku ya jana. Tamasha leo vipi? Uliona limefunika?
Fantastic. Nilikuwa naangalia jana mimi machozi yananitoka hivi.
Mzee Kambi.
Nakwambia ukweli. Labda nina machozi mepesi. Lakini kwa na kwanza wenzetu ndio walitangulia Simba kufanya tamasha, lakini maneno yao ambayo walisema mimi yani, unajua kuna muda mtu anasema uongo, mimi sipata na uongo. Msemaji alisema wazi kwamba wao wamemaliza tiketi zote, lakini Yanga bado hawajamaliza kujaza uwanja. Lakini kaangalia jana viwanja viwili vimejaa, nilia kwamba huyu amesema kwamba uwanja haujajaa, yuko wapi? Lakini still ule mpangilio wa mle ndani, ile ratiba ilivyokwenda, watu walikuwa wakishangilia na kuipenda ile timu. Fantastic. Nadhani imevunja rekodi na haijawahi kutokea tangu tuna timu hizi katika nchi ya.
Utambulishaji wa Haji Manara uliupenda na amerudi rasmi katika kazi yake ya usemaji na uhamasishaji wa klabu yake Dar es Salaam Young Africa.
Kubwa ni utambulishaji tu. Wanachotaka pale wamekuja watu ni kuangalia wachezaji wakoje, nani tumempata nani hatunaye. Mimi huwa sijali sija kija pale azunguke nani au asijali. Nachotaka mimi ni ile introduction. Kwa kweli mimi nachukua kwamba ilikuwa sawa sawa tu. Hakuwa na tatizo yote.
Tarehe 8. Vipi mzee Kambi, moyo unao?
Hiyo siwezi kusema. Mimi nimecheza mpira. Hata ukienda kwa mganga atakwambia mtashindwa, mtashinda, mkienda pale mnafungwa. Hata ukienda kwa mimi mtu akiniambia mzee, kesho, mimi huwa siongee kusoma mpira kwa sababu mimi ni mchezaji wa mpira. Kwa hiyo siwezi nikasema chochote, unaacha football itembee, football iseme. Basi.
Moyo unao wa kustahimili matokeo?
Moyo wa nini? That's football. Wewe ni mpira tu, ni mchezo wa wazi, ni mchezo wa kufurahisha watu. Kwa mimi wala siumii kiasi hicho, hapana.
Kwa sababu umeucheza na unajua kucontrol matokeo.
Najua. Ukifungwa leo unajua next time itakuwa zamu yetu. Kama wao waliongoza hapa miaka 4 kwa kushinda. This time wamelia tena. Ndio mpira uko hivyo. Ya, kwa hiyo una shida hiyo.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Shukrani.